Mashabiki wa soka duniani wao huwa wanaamini ya kwamba mpira ni namba. Hivyo basi namba za mchezaji wa klabu ya Simba Saido Ntibazonkiza zinatisha kweli kweli. Mtazamaji, kuna hatihati ya mchezaji wa klabu ya Yanga Fiston Kalala Mayele kuto kuondoka na tuzo yoyote msimu wa mwaka wa 2022 2023. Niamini mimi, twende sote mwanzo mpaka mwisho ili uweze kufahamu ni kwa nini nasema hivyo. Usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa. Kwanza kabisa tunafahamu ya kwamba katika orodha ya wachezaji ambao wanawania uchezaji bora katika ligi kuu NBC ni wachezaji watano, akiwemo Fiston Mayele, Mzamiru Yasin, Bruno Gomez, Djigui Diarra, lakini pia Saido Ntibazonkiza. Mpaka hapo tayari tunafahamu ya kwamba mchezaji bora wa ligi kuu nchini Tanzania NBC ni nani? Moja kwa moja ni Saido Ntibazonkiza kulingana na takwimu zake, kwa sababu ameweza kucheza michezo 22, amefunga magoli 15, ameasisti magoli 12 na ameweza kuhusika katika mabao 27 huku akiweza kupachika hat-trick 2. Hivyo moja kwa moja tumeshaweza kumpata mchezaji bora wa ligi kuu nchini Tanzania NBC Premier League msimu wa mwaka wa 2022 2023 ukiwa umeweza kusalia mchezo mmoja tu. Lakini katika swala zima la kiatu, Fiston Kalala Mayele ana goli 16 na Saido ana goli 15. Hivyo wakati wowote ikitokea katika mchezo wa mwisho Saido Ntibazonkiza akaweza kupachika mabao mawili, kwa hivyo anaweza akamzidi Fiston Kalala Mayele na kuweza kuchukua kiatu, au ikatokea akaweza kupachika bao moja, watalingana na Mayele na pale wataweza kupasua pasu pasu. Hivyo kama ambavyo nimeweza kukuelezea kwamba pengine kunaweza kukatokea hatihati ya Fiston Kalala Mayele kukosa tuzo kabisa msimu huu wa mwaka 2022 2023, mchawi wake akiwa ni Saido Ntibazonkiza. Na wewe unaweza ukaniandikia mtazamo wako mtazamaji hapo katika sehemu ya comment, lakini kwa kunisapoti zaidi usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe.